Nilikwambia huyu kaka lazima aondoke na sahani yake ya ubwabwa.
Wewe koma wewe. Acha kunifuatilia fuatilia. Yaani mimi sijala, yani nimeondoka na sahani afu nikimaliza kula naitupilia mbali. Wewe vipi wewe? Alafu ushaanza hapa.
Yaani mimi nashangaa ni kaka ujanja wako wote wewe kutapeliwa simu.
Vituko ahe, tazame yule mama.
Hey, mbona mauti hai?
Unasemaje?
Kwao nioni au?
Nimenuna haujui au? Au unaniletea usnichi? Nisikilize. Yaani wewe ndio umenitia nuksi mimi mpaka nimeenda zangu polisi, unajua hilo? Yaani pale umenikataa, umenipa makavu maneno kibao ya kashfa. Yaani nienda zangu kijiweni tu, manyungu wao na maaskari wamenitia kwenye pikipiki, wamenipeleka kituo cha polisi. Wewe bibi mautia wewe kavu kinyama, sasa mimi nakuchukia kishenzi yani. Wewe vipi wewe?
Na ndio maana nilikuwa nakutafuta sijakuona.
Unitafute mimi unanitakia nini? Wewe umeniambia mimi haunitaki mimi malaya. Eh? Oya sikiliza, mimi mwenyewe sieleweki mbele wala nyuma. Kila sehemu sieleweki. Na kama ukizingua hapa, sasa hivi tunaitana maex, mimi mwenyewe nakukataa.
Kichwa dudu.
Mama,
Unasimama simama nini njiani humo? Umetoka lukapu leo. Uende nyumbani ukavue nguo, ukaoge maji, utoe nuksi. Sasa unasimama njiani humo unafanya nini tena?
Bi mkubwa nao ushaanza mila za kizamani. Sasa alokuambia kitoka lokapu mtu aoge mambo sijui ya dawa dawa nani sasa? Acha kunichanganya bwana na wewe. Unaona hapa mazingira yenyewe na mchamba mtu. Wewe sikia, unamuona bi mkubwa hapa anachokisema? Mimi nimetoka lokapu ujue.
Wapi? Huko.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Wa kichwa dudu.
Mama,
Unaenda wapi sasa?
Hi? Naenda chooni.
Unamwona huyu kaka yako alivyokuwa hana akili? Mimi namuuliza anaenda kunijibu ujinga kwa vile una ndevu, si ndio eh?
Oa bi mkubwa, je, vitu vingine unatafutia sababu tu yani. Ili mradi mimi nionekane sina nidhamu. Eh? Wewe unaniona kabisa mimi naingia zangu chumbani huku unaniuliza unaenda wapi? Ndio maana nikakujibu naenda chooni. Sasa hapo mimi nikujibu nini hapo?
Ah, kwa sababu ninavyokuuliza mimi najibu maneno sina akili, ni mpumbavu. Sawa, nimemaliza. He. Tulivyotoka kule look up, nilikwambia nini? Sikukwambia kwa sababu tunavyokwenda nyumbani usiende ndani kwanza, ufikie nje, uvue nguo hizo uliotoka nazo ndani, ukaoge madawa, utoe nuksi, vinginevyo utarudia tena mule mule ndani.
Ah, bi mkubwa. Alafu kwanza badilisha hiyo lugha yako, sio lukapu, lokapu. Alafu hizo imani za kijingajinga unazitolea wapi bi mkubwa? Wewe umesikia wapi mtu kama hajaoga sijui akifanya hivi anarudi tena lukapu? Eh? Aya, wewe umetoka lokapu. Huyu hapo katoka lokapu. Mimi mwenyewe nimetoka lokapu. Hapa tupo watatu. Nani anaingia chumbani mkututolea nguo tukaoge? Nani?
Kwani wewe una dada mmoja tu hapa? Eh?
Yeye mmecheza cheza mitarumbeta kule mmekatika katika, mwangalie hapo njiti huo. Yaani sio kana katika ni mikalio wenyewe nyashi ana. Mambo kuaibishana tu, mambo gani bwana? Ah, mshonge.
Mtoto huyu.
Hodi.
Karibu.
Habari za hapa?
Fresh tu.
Mama karudi kule nyumbani kanambia mmetoka kwa zamana, nikasema hili jambo la kushukuru Mungu. Ila mke wangu ndo sijamuona kule. Nikaona ngoja nije huku nifuatilie vipi mke wangu yuko wapi, maana simuoni hapa.
Ushemeji yako yuko timamu huyu. Ulivyokuja hapa tukaona wa maana na mkoti huo. Eti umekuja kutukupa pole. Unakuja hapa unakuja kuuliza mke.
Mama, lakini hapo ungejua kwamba hii ni haki yangu. Yule ni mke wangu, kwa popote vile lazima nije niulize hapa. Kuna shida kwani?
Ulivyokuja tulitegemea umekuja kutugaia pole. Kwamba unakuja kumuuliza mkeo, maana hilo ndio uliona jambo la msingi.
Bi mkubwa, sikiliza. Hayo mambo mengine hayo muondoe shetani hayo. Huyo hausiki wala nini, huyo ni mlamu ujue. Alafu huyo kafuata haki yake ujue Mungu. Yaani mke wake ni haki yake kuja kumuulizia hapa ukoni kwake. Kwa hiyo wewe muelekeze tu bwana, yeye mke wako tumemwagiza kwenda kuchimba dawa. Si umemwagiza kwenda kuchimba dawa?
Huyu hapa anarudi. Mke wangu huyo. Nilikumisi. Sawa, sasa wewe fanya taratibu ambazo zinakupaswa ufanye, lakini ukishamaliza urudi nyumbani, mmeo nakusubiri, Uniletee na zawadi.
Koti lile mwangalie wapi. Kama kobe aliyeungua moto.
Sasa sikilizeni. Mimi natangulia zangu chooni kule, mtaniletea maji kule kule nioge.
Sasa kaka unaenda hapa kati dawa unatakiwa oge hapa.
We sikiliza, usinipangie cha kufanya. We vipi wewe? Mishavu ile. Wewe unaniambia mimi nioge hapa vipi? Utakuniangalia makalio yangu? Sikiliza, si mnaniletea dawa chooni kule kule na naanza kunya, mtaniletea maji.
Ha, maona muona mwanao?
Nakwambia huyu ndo maana anankuta mambo. Kila unalomwambia sijui nimweke chini. Mwanangu, mambo ya dunia usifanye hivyo, asiki. Makubwa yanamkuta. Ubishi utafikiri shipa la kizamani, maana ukiliweka mbele lina, ukiliweka huku nyuma linakwenda, ukiliweka mbele linaenda. Ndio huyu kakako.
Oh, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Huna adabu. Mwanamke wa mtu.
Aya Ashura, Ashura na
Eh? Unamwacha mme wako nyumbani, unakaa na ndugu zako hao. Hao ndio wamekuoa mama, eh? Wanakupangia sasa ni nini ufanye, si ndio eh? Nikwambie kitu kimoja, umenichukiza. Haiwezekani muda kama huu, muda ushaenda kama hivi, hujajua mume wako huku kala, kaoga, kafanya nini, unakaa na ndugu zako, si ndio? Ndio jinsi ilivyo eh?
Asa wewe usichokifahamu ni nini hasa? Kwa hiyo utegemea mimi familia yangu nilivyotoka kwenye matatizo niache tu niitelekeze, si ndio? Hivi ashumu familia yako ndio umepata matatizo alafu kaitelekeza. Kamote, wewe si ulikuja nyumbani wewe? Ukuelekezwa na familia yangu? Mbona sasa hivi unanigeukia? Alafu nisikize kwa makini. Sitaki nipayuke nionekane mwanamke ambaye sina heshima kwa mume wangu. Tafadhali Kamote.
Hii? Wewe yaani unaongea kama unaongea na dada yako, mdogo wako au bibi yako. Mimi ni mume wako, niangalie vizuri. Mimi nakwambia siku zote nakuleaga hapa ndani, na kuchekeaga na kubembelezaga na kuita majina yote mazuri, lakini iko siku mimi nitakufinyanga finyanga, nitakupiga ngumi za kila rangi. Mshenzi mmoja we. Mimi nakwambia hivi, leo hii tunavyoongea hamna mtu hapa, kushapoa. Sasa jichanganye.
Kamote, hizi kelele zenu kila siku mimi nimeshazichoka. Na muelewe kabisa kwamba mimi leo kichwa changu hakipo sawa. Nimevurugwa. Kwa hiyo sitaki muendelee kunivuruga. Wakati najenga hii nyumba na baba yako, wewe haukuwepo. Nahitaji niende nikapumzike.
Hasa wewe binti, huo mdomo wako uliokuwepo huna adabu. Unaongea ongea tu juu, unaongea kama na mkweo au unaongea na nani? Ujeuri ujeuri umekuja ukufundwa kwenu wewe.
We mama vipi? Aloko anapiga kelele ni huyu mwanao, sio mimi. Alafu kama umevurugwa, mimi mwenyewe nimevurugwa vile vile.
Chunga huo mdomo wako wewe msichana. Wakati unaongea ujue unaongea na nani. Mimi ni mkweo. Kwa nini umekosa adabu wewe?
Kuna kauli umeiongea mama, sijakuelewa. Usinisimange na hii nyumba yenu eh. Sijui umenielewa? Mimi hapa sijafuata nyumba, nimemfuata huyu hapa mwanao. Ndio alionioa hapa ndani. Kwetu mimi sijaua. Tuna nyumba eh? Tuna nyumba yetu na sisi eh? Usinitambie na kibanda chako, kiota chako cha ndege hiki. Tafadhali.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Mama, hivi unamsikia ubwege? Hapa kwetu na kwao ni wapi penye makazi mazuri?
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Kwetu hapa kuna vioo. Kwao kule kwanza nyumba yenyewe ilipolipo tu limejikandikia hovyo, fensi yenye makuti.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Wanasemaje huyu?
Za saizi jamani.
Salama.
Salama tu.
Unajua kipindi nakuja nipo kwa Mambekae nikawa nasikia makelele na nikasema hii lazima itakuwepo ni nyumbani kwetu. Na kweli nimekuja nimekuta makelele. Shida ni nini mama, tunafaidisha majirani saizi? Eti bro. Mama, hizi issues zishage basi.
Mfinanga.
Mama.
Alafu siku hizi mbona sikuelewi mwanangu? Maana ubize umekuzidi sana. Ukitoka asubuhi ndo unarudi saa hizi. Ina maana hiyo kazi yako ya kushona viatu ndio imekupa ubize kiasi hicho? Kwanza sijapata taarifa yoyote kuhusu mke wako. Au umempa talaka kisirisiri mimi sijui?
Mama, katika hilo swala la kazi hilo, mimi kuna kidili fulani naenda kulipiga. Lakini nilipofika muda fulani hivi ya saa 10 nikawa nimetoka na mshikaji wangu. Kwa hiyo ndo narudi sasa hivi. Lakini pia katika swala la mke wangu mimi nafikiri muda ukifika tutazungumza. Lakini kwa sasa hivi nimechoka. Naomba nikapumzike mama. Siku mwema. Sister jao kweli. Yaani mwanangu shati kama hili unaweka kwenye takataka na watu wengine bwana. Yaani watu hawezi kuwachoka tu kama hivyo. Huyu mwanangu si unalipiga kabisa ili mwanangu ukipata shughuli hapo mwanangu masalo kaona nalitupia hili. Sister jao. Imekaaje? Ya mwanangu hapa kwenye shati. Sasa shati lenyewe halina mfuko mwanangu, alikuwa na mfuko nimesema sawa. Shati silivaa mimi fresh tu ilikuwa na hela. Usitile hela nini wewe? Usikaeka saa ngapi? Wananichanganya sasa. Wahisia kabisa hii mwanangu. Hii yenyewe. Kaka. Kaka. Oya bro. Bro, samahani. Unajua mimi kuna kitu kidogo kinanichanganya. Yaani sijajua kimekaa kaaje. Hebu naomba uniangalizie hela kama ni yenyewe.
Dogo, umechanganyikiwa nini? Sasa unaulizaje OG aliyakuwa unaona kabisa hii hela yenyewe OG?
Kwa hiyo hapo yenyewe.
Dogo, unavuta bangi nini? Kumbe mpuzi. Hebu toka hapa. Au kama wewe basi nipe mimi mwenyewe nikaitu.
Hapana. Nipe tu.
Toka huko nenda kalale.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno.
Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Nono. Wewe. Wewe vipi?
Wewe nani bwana?
Hii? Wewe nani vipi wewe, na maana hii sauti huijui au? Hebu acha dharau wewe.
Ah, kumbe kaka.
Kumbe kaka nini? Hebu njoo huku. Afu jiangalie. Umejenga hiki kibanda na ASHURA KIUNO, unajiona kama unalala kwenye gorofa. Viongozi unaishi Masaki wewe. Sikiliza. Hivi yule shoga yako yule nani huyu? Huyu juzi juzi huyu nililala naye magetoni mule, yule nani huyu? Yule njiti kama wewe yule. Makombo. Una namba yake unipe.
Zani.
Wewe nini vipi? Wewe unaniulizaje swali kama hilo? Wewe kila kitu mimi nikiwa nacho shida lazima nikwambie kwamba hiki cha nini? Au sikia. Nielekeze nyumbani kwao. Mimi nitaenda kumkurupua huko huko, nitamgongea dirishani. Anaishi wapi?
Kwani kaka vipi leo usiku usiku maswali? Yaani muda mwingine ujue dishi lako na kwa na yumba. Maana utake kunigongea hapo utakulala na mimi. Leo ananiambia habari za Makombo, mimi sijui bwana. Ah.
Ah? Sikio limezidibishwa au sio? Yaani mimi kakako naona dishi limeyumba. Unaona mimi betro. Kiangalia kidomo chake kama Jamila wa Kenya vile. Alafu sikiliza. Usiniletee mambo ya kijinga. Mimi kaka yako sijisahau kwa sababu mimi nakuja hapa nakwambia shida zangu. Au sikia mdogo wangu, ujue vitu vingine vya kujiongeza. Ukimwona mkubwa analia ujue kuna jambo. So kila kitu lazima ile mimi nianze kujifunguka funguka sana. Wewe niambie mdogo wangu, mimi ndo hivyo tena hapo. La haula wala quwata. Wewe si biba mauti hayo?
Ndo mie.
Wewe umekuja mwenyewe au umeletwa na Maulana?
Nimekuja mwenyewe mchana, si uliniambia wewe ulikamatwa umeenda kituo cha polisi wewe. Ndio nimekuja kukupa pole.
Wewe usitie neno hapo. Haya tena, toa makalio au mavi asigande, ingia ndani huko. Mzee mwenzangu, pole yenyewe tugiane nje hapa. Ngoza geto. Ah, kama katika center bolt vile. Ilo uchoyo tu. Sio wengine sisi vijukuu vya mtume, ukitunyima tu mambo mengine anashushwa huyo.
Ah, shehe, samani. Hebu naomba uniangalizie hizi hela ni zenyewe au sio zenyewe.
Ah, kijana uko sawa kweli?
Mimi niko sawa shehe.
Hizi pesa mbona ni nzima?
Kwa ni zenyewe hizo?
Zenyewe kabisa.
Basi kama ni yenyewe naomba unipe juisi yoyote huko ndani.
Ah, sasa chukua hii kwanza. Kijana una wasiwasi na hela yako, si ndio? Chenchi yako hapa eh?
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Na chenchi yako hapa. Karibu sana.
Shukrani shehe.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Hii imekaaje? Unajua ile shati halina mfuko. Hela imetoka wapi? Alafu mbona nilijaribisha pale pale shimoni? Au Sisila atakuwa ameniwekea mtego nini? Usikute ameniwekea mtego kunipima imani, kutaka kujua mimi mwizi au sio mwizi.
Sasa hao dawa yao kuwakomesha tu. Subiri kukuche.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
We Makombo, mbona uko hapa? Unaumwa? Una tatizo gani mpaka uko hapa sasa hizi? Umepigwa na babako? Umepigwa na mamako? Sasa kitu gani kinachokufanya ukae hapa na sehemu yenyewe hii haina hata kivuli ya kufanya wewe labda ukae hapa upumzike? Kwa nini usiende nyumbani na wakati nyumbani kwenu ni pale karibu tu? Una matatizo gani sasa mpaka unakaa hapa unamfedhehesha babako?
Shangazi, mimi nina tatizo.
Una matatizo? Ehe, una matatizo gani?
Wakati nimeamka leo asubuhi nilikuwa najihisi homa na nikawa natapika pia. Nikawa nimepuuzia, nikajua tu ni homa ya kawaida. Lakini nikaona nazidi kutapika. Nikamshirikisha rafiki yangu. Akaniambia kuwa na yeye ashaipata matatizo kama hayo, na alipoenda hospitalini akaambiwa kuwa yeye ni mjamzito. Kwa hiyo akanishauri na mimi niende pharmacy. Nikawa nimeenda pharmacy kupima. Majibu ya vipimo yalivyorudi yameonyesha kuwa mimi nina mimba.
Una mimba?
Makombo, nimesikia kila kitu ulichokuwa zungumza na anti yako. Binti yangu na mimba, si ndio? Binti yangu wewe ni mjamzito. Hongera sana kwa sababu umekuwa.
Lakini shehe,
Unajua mkulima anapolima shamba anaenda dukani ananunua mbegu pamoja na mbolea, na lengo lake kubwa ni kuvuna mazao. Sasa binti yangu wewe umevuna ulichokipanda, umekuwa. Hongera. Sasa basi nakupa masaa haya matatu. Haya ni mangapi? Matatu. Naomba uje nyumbani uniambie huu mzigo ni wa nani?
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna Vituko aye, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura Kiuno,